Na mtazamaji wangu, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Moja ya habari inayozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kutokana na ajali mbaya ya boti inayozidi kuaminika kwamba kuliweza kuwemo na viongozi wakuu katika chama cha CCM, ila habari hii imeweza kuthibitisha habari ya kuvunja moyo ya kwamba watu wawili wameweza kuaga dunia huku wengine 49 wameweza kuokolewa. Mtazamaji wangu, ni vyema uweze kuwa nasi katika video hii mwanzo hadi tamati, ila iwapo mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kuelekea moja kwa moja kwa ukurasa rasmi wa mtandao wa YouTube, uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Na mtazamaji wangu, kwa kweli habari hii ni ya kuvunja moyo. Imeweza kuthibitishwa ya kwamba watu wawili waliweza kufariki katika ajali hiyo mbaya ya boti, huku ikibainika ya kwamba wengine 49 waliweza kuokolewa kufuatia ajali hiyo ya boti iliyoweza kutokea kwa moto katika ziwa Victoria wakati ikifanya safari kutoka kisiwa cha Goziba mkoa wa Kagera kuelekea huko jijini Mwanza. Kwa mujibu wa taarifa zilizoweza kuthibitisha, kamanda wa majeshi ameweza kutoa kiini kilichoweza kuchangia ajali hiyo mbaya ya boti ambayo imeweza kusababisha wengi kusalia kuwa na majeraha, huku ikigharimu maisha ya watu wawili waliokuwemo ndani ya boti hilo. Na mtazamaji wangu, kwa hatua hii ambayo hivi sasa inazidi kuzungumziwa kila kona, ni jambo la kuvunja moyo. Sote tunafahamu kwamba mapema tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2026, baada ya maandamano ya vijana Gen Z ya Sabasaba, tuliweza kushuhudia ajali mbaya pia iliweza kutokea katika barabara huko Mwanza. Leo hii kwa mara nyingine ajali mbaya inazidi kutokea ambapo imeweza kuhusisha boti, jambo ambalo hivi sasa mtazamaji wangu limekuwa ni mjadala mzito na mkubwa katika mitandao ya kijamii. Na mtazamaji wangu, pia kutokana na taarifa hiyo ya ajali mbaya ya boti ambayo imeweza kutokea leo hii katika sekta ya siasa, kile kinachozidi kuendelea kushuhudia hivi sasa ni kutokana na Mheshimiwa John Heche, mwenyekiti msaidizi mshikililizi anayezidi kushikililia nafasi yake Mheshimiwa TunduLissu akiwa gerezani. Hivi sasa kuna madai mazito yanayozidi kufunguliwa dhidi yake na mashtaka mazito ambayo yanazidi kuchangia mgawanyiko ndani ya chama cha Chadema. Sote tunafahamu kwamba tumekuwa tukishuhudia umoja wa viongozi wa Chadema kila kona wanapokuwa wakiendesha mikutano ambayo imekuwa ikiongozwa naye Mheshimiwa John Heche, ila hivi sasa taarifa zinazidi kuenezwa ya kwamba Mheshimiwa John Heche ameweza kuwa ni aina ya kiongozi ambaye anazidi kuchukua fedha zinazozidi kuchangwa na raia kila wanapozidi kuelekea katika rali na mikoa mbalimbali, ambapo Mheshimiwa John Heche anaonekana kuwa mstari wa mbele kuzungumzia katiba mpya, hata kuanzisha brigedi ya katiba mpya katika kila rali anayozidi kuongoza. Leo hii mtazamaji wangu, kwa kweli baadhi ya Watanzania wanazidi kumsema vibaya Mheshimiwa John Heche ya kwamba anazidi kutumia fedha zinazozidi kukusanywa ama kuchangwa kwa ajili yake Mheshimiwa TunduLissu. Ila mtazamaji wangu, kuna baadhi ya Watanzania pia hawajaweza kufurahishwa na mashtaka hayo yanayozidi kumkumba Mheshimiwa John Heche. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, ifahamike kwamba mapema mwaka 2026 ndipo wakati ambapo chama Chadema kimeweza kupewa nafasi ya kurejea kikamilifu katika siasa za Jamhuri ya Tanzania. Hivyo basi chama hiki kiliweza kufungiwa kuanzia mwaka 2025 hata kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Hivyo basi kwa muda huu wote hakuna yoyote yule aliyekuwa ameweza kujipendekeza ama kuwa katika mstari sahihi kuchukua nafasi yake Mheshimiwa John Heche. Na isitoshe, mtazamaji wangu, sote tunafahamu jinsi gani ambavyo Mheshimiwa John Heche anazidi kuonyesha nia ya kumpigania Mheshimiwa TunduLissu bila uoga, bila kujali na yote yanayozidi kumkumba Mheshimiwa John Heche. Mtazamaji wangu, hastahili kabisa kile anachozidi kukumbana nacho hivi sasa. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa John Heche juzi kati ameweza kumpoteza dereva wake, jamaa ambaye ameweza kuhudumu kwa muda mrefu kuwa na ushirikiano na Mheshimiwa John Heche. Hivyo basi huenda ikawa mvutano wa kisiasa ulioko ndani ya Jamhuri ya Tanzania huenda iliweza kuchangia kifo cha dereva wake Mheshimiwa John Heche, ambapo huenda ikawa ni mbinu iliyoweza kutumika kumwekea hofu Mheshimiwa John Heche, kwani mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba kila anapozidi kusafiri Mheshimiwa John Heche ni nadra kuendesha gari analozidi kusafiria, lazima aweze kuwa na dereva ambaye aliweza kuaga dunia. Hivyo basi mtazamaji wangu, kwa kweli uchunguzi ukiendelea kufanywa kutokana na kiini kilichoweza kuchangia kifo chake dereva wake Heche. Mtazamaji wangu, kwa kweli hivi sasa sio wakati mwafaka kwa baadhi ya Watanzania kuanza kumkosoa na kumshutumu Mheshimiwa John Heche ya kwamba anazidi kukula pesa zinazozidi kuchangwa na raia. Sote tunafahamu kwamba kwa wakati huu Mheshimiwa John Heche yupo na hofu kubwa kiusalama, hasa usalama wake kama dereva anayezidi kusafiri naye kila mkoa ataweza kupoteza maisha kupitia kula chakula ambacho kinadaiwa kiliweza kuwekwa sumu. Hivyo basi ni hali ya hatari kwake Mheshimiwa John Heche, na kutokana na haya yote ambayo ameweza kujitolea, mtazamaji wangu, leo hii baadhi ya Watanzania wanazidi kuonekana kumpinga, kumkosoa Heche na hata kumshutumu vikali ya kwamba anazidi kukula pesa zinazozidi kutolewa na wananchi kila mkoa anakozidi kuongoza rali. Ila Mange Kimambi naye ameweza kuibuka na taarifa na kudai ya kwamba wengi wanaozidi kuzungumzia Mheshimiwa John Heche anazidi kukula pesa za zile zinazozidi kuchangwa na raia ni kutokana na Mheshimiwa John Heche kukataa maridhiano, licha leo hii Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuweka hadharani kwamba maridhiano kufanyika sio kama chama pinzani kitakuwa ni kinyonge, ila ni kwa manufaa ya kila mmoja katika Jamhuri ya Tanzania. Vile vile sote tunafahamu kwamba baada ya kukamatwa kwake Mheshimiwa TunduLissu, wengi waliweza kuamini nafasi ile hakuna yeyote yule ataweza kuijaza nafasi ya uwenyekiti katika chama Chadema, ila kile anachozidi kukifanya Mheshimiwa John Heche, mtazamaji wangu, kweli anazidi kuonyesha wazi nafasi ile ameweza kuamua kuipigania kikamilifu na pia kusaidia maelfu ya Watanzania wanaozidi kumwamini na hata wale wanaozidi kuchanga fedha ama pesa anazozidi kudaiwa anazidi kuzikula, jambo ambalo ni tofauti kabisa na viongozi wengine katika serikali ya CCM. Hakuna popote pale tumekuwa tukishuhudia viongozi wakuu wa CCM wanazidi kuchangiwa fedha na raia wa Jamhuri ya Tanzania, hii ikionyesha wazi jinsi gani ambavyo Mheshimiwa John Heche ameweza kukubalika kikamilifu. Hivyo basi, mtazamaji wangu, tuachie maoni yako kutokana na video ya awali ama habari ya mwanzo ya ajali mbaya ya boti lililoweza kuchomeka na kusababisha vifo vya abiria wawili waliokuwa ndani ya boti hilo, huku wengine 49 wakiokolewa. Pia tuachie maoni yako kutokana na kashfa zinazozidi kumkumba Mheshimiwa John Heche akidaiwa anazidi kukula pesa zinazozidi kuchangwa na viongozi wa kunradhi, zinazozidi kuchangwa na raia wa Jamhuri ya Tanzania kila anapozidi kuongoza rali. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.